Miezi michache Ayo TV tulikuripotia kuhusiana na shirika la bima Zanzibar, shirika ambalo ni la serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, kuanzisha utaratibu wa bima ambayo itakuwa inawahusu wale watalii ambao wanaingia nchini pamoja na wasafiri kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kutalii, kuwa na bima ambayo itakuwa inawakinga pindi wanapopata majanga wanapokuwa hapa visiwani Zanzibar. Leo hii umefanyika mwendelezo ambapo kwa mara kwanza shirika hili la serikali limekaa na wamiliki wa boti pamoja na wadau wa boti kwa ajili ya kujadili namna ambavyo huduma hii itakavyoanza kwa upande wa boti. Na hapa meneja biashara kutokea ZIC, shirika la bima Zanzibar, anaanza kuzungumzia. Hizi ni ripoti za AyoTV hapa Zanzibar. Mimi naitwa Said TZA.
Kwa ambao ni wadau wa usafirishaji kwa ajili ya kuwapa taarifa kuhusiana na bima ya safari ya lazima ambayo inatarajiwa kuanza rasmi tarehe 1 Oktoba kulingana na matangazo au advisory notice ambayo imetoka kupitia serikalini. Sisi kama ZIC tumeona kuna haja kubwa ya kukutana na wadau wetu na kujiweka sawa na kujipanga namna gani ya kuweza kulihakikisha jambo hili linafanyika kwa weledi mkubwa na kuhakikisha kwamba wageni wetu wanaokuja Zanzibar basi wako katika mikono salama na wanahudumiwa kwa vile ambavyo wanatamani wahudumiwe. Na kuna baadhi ya consent tutaziwakilisha kwa idara husika ili kuhakikisha kwamba sote tunakuwa katika mnyororo mmoja na kuhakikisha kwamba wageni wetu wanapoingia nchini basi wanakuwa katika mazingira ambayo wako salama bila kuwa disturb au kuwa interfere pale wanapoingia katika zile entry zetu za bandarini. Wadau wetu hawa wa upande wa ports au upande wa Zanfast Ferry au Marine wamelipokea kwa sababu ni jambo zuri na ni jambo ambalo linaleta utalii wetu kuwa ni utalii wenye tija kabisa na kuhakikisha kwamba mtalii anakuwa salama, lakini tuwe tayari kuweza kukabiliana na zile changamoto na tujipange zaidi kuhakikisha kwamba bima hii inakidhi yale mahitaji ambayo mgeni anatarajia kuyapata endapo ataweza kufanikiwa kukata bima hii. Na sisi kwa niaba ya ZIC na kwa serikali kwa ujumla tunawashukuru. Tulianza kukaa na kampuni za airlines pamoja na mamlaka ya viwanja vya ndege, lakini leo tumeenda kwenye upande mwingine ambao wageni wetu watakuwa wanapitia kama ni entry point kwa ajili ya kufika Zanzibar. Lengo kubwa ni kuweza kujadiliana na kuona namna gani hii bima yetu au hili ambalo hii bima yetu ambayo tutaitekeleza kwa wageni wetu ambao watakaoingia Tanzania, watakaoingia Zanzibar.
Ni kitu ambacho kina ulazima kwamba lazima ukienda nchi za wenzetu ipo hii, kwa hiyo na sisi tunaendeleza tu. Kwa hiyo ukiangalia kwa mwangalio unaweza ukahisi kwamba ni kodi ambayo inakuumiza wewe, lakini sio kitu ambacho kinachokuumiza wewe, ni kwa ajili ya yule customer ambaye anaingia nchini, kwa ajili ya insurance yake mwenyewe, itamsaidia mwenyewe. Hii bima inahusu watalii ambao wote waliokuwa hawana pasipoti za Tanzania, na mtu yoyote ambaye alikuwa na resident permit haimuhusu. Inayemhusu ni yule mtu ambaye alikuwa hana pasipoti ya Tanzania. Tukisema ni watalii ambao wanaingia Zanzibar.